Hadi mwisho. Nafikiri wewe mwenyewe umeona jinsi watu wanavyoonyesha support na jinsi miziki tulioitengeneza kwa muda mrefu, jinsi watu walivyowafikia na jinsi wanavyorudisha ile thamani ya kumsupport mtu na kumtia moyo.
That's true.
Kwa hilo ndio lilikuwa la msingi sana na jambo ambalo nilikuwa nalitaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Wakati una perform kuna vitu ambavyo nilikuwa najiuliza kichwani mwangu kwa mwitikio wa mashabiki ambao walikuwa wanaitika. Je, unahisi kuna jambo bado tunatakiwa tulifanye katika muziki wa Busy?
Nafikiri hiyo ni sawasawa na kuulizia makofi polisi, kwa sababu wewe mwenyewe umeona kabisa mashabiki bado wanahitaji. So ndani ya miaka 20, lakini still tumekuwa tukipiga hiti mpaka za mwaka 2020.
Kabisa.
So hii kwangu inaonyesha maana kubwa sana. Yeah.
Wakati upo kwenye stage kuna neno liliongea ukasema sisi tumefanya mengi sana. Kuna maneno ulitaka kuzungumza mbele ila ukasema tuheshimiane.
Okay.
Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Maana halisi ni jinsi tulivyokatishwa tamaa kwenye hii safari ya miaka 20 na hapa tulipo. So ni jinsi ya kuyatoa zile feelings. Unajua watu wanajua historia zetu, umeona ni jambo ambalo liko wazi. So sometimes unapopata time ya kushare na mafans, tunawaambia vile tunavyojisikia.
Yeah. Watu wanasema muziki wa business, sikia kauli yako nasema kwamba katika muziki wako wote uliofanya ulishia kununua nguo tu.
Nazungumzia, unajua na album mbili. So album ya kwanza nilinunua tu nguo, ila hizi nyimbo ambazo nimezirelease hivi karibuni ndo zimenipa mafanikio, na unamuona niko na mke wangu hapa.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
So haya ni moja ya mafanikio.
Una lipi la kuzungumza leo miaka 20 Busy ameweza kupigana kwenye muziki wake na leo yuko na tuzo kama mke. Neno lako ni lipi?
Kwa kweli mimi naona ana deserve, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui Mr Blue kuanzia alivyoanza mpaka sasa hivi, naona ana deserve. Yes, ana deserve.
Ni haki yake.
Ni haki yake, mashabiki bado wanamhitaji. Na hapa mimi kila siku namsisitiza toa hizi nyimbo, ana nyimbo kibao, ana nyimbo na K2G, ana nyimbo na wasanii wakubwa wengi tu. Namsisitiza toa, toa, ana nyimbo kibao studio, lakini nakwambia bado, bado, unaona.
Ipi kwako ndo the best kati ya zote ambazo alianza nazo toka Blue Blue mpaka hivi sasa?
Ana nyimbo nyingi, ila nyimbo moja inaitwa Narudi.
Narudi.
Yeah, naipenda sana.
Nini kinakuvutia kwenye ile ngoma?
Ah, nimeimbiwa mimi of course, ndio maana naipenda sana.
Mzee baba. Na leo niliona pale kunasema kwamba hii ngoma naimba ni kwa ajili ya baby mama wangu.
Yeah, narudi nimemwimbia yeye, baki na mimi yeye pia, hata mboga saba ni yeye pia. Yeah, sipati tabu kupata hisia kwa sababu mke wangu wenyewe unamuona mzuri. So sometimes namsifia tu mke wangu.
Sawa sawa. Niliona bwana Tidi alipopanda jukwani aliliamsha kinoma noma na alizungumza mengi sana.
Yeah, namshukuru na washukuru watu wote. I think mimi sina mengi, nafikiri niwashukuru sana.
Asante sana Busy.
My brother, niambie. Kama kawa my brother, ile ile. Respect my brother.
Ishu ya wewe kukaa muda mrefu sana kuto kupewa tuzo imekuwa ni gumzo kubwa sana kwamba hujawahi kubeba tuzo ya aina yoyote kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Ndio leo umechukua tuzo hii ya heshima kwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa nini hujawahi kupata tuzo yoyote kulingana na ukubwa wako mpaka sasa, na vijana wengi wamepita mikononi mwako?
Okay. Okay.
Tuzo kwa nini hukupata mpaka leo?
Sasa hilo swali nafikiri sio la kuniuliza mimi,
Lakini ni vyema ukaweka wazi, kuna vijana ambao wanafanya muziki kupitia nyayo zako wewe.
kwa sababu mimi ningekuwa natoa tuzo ningejipa mwenyewe.
Lakini ukiweka sawa hili itakuwa ni vyema zaidi.
Mimi nafikiri kuna sababu ambazo wao wenyewe wanaangalia. So hii ya leo niliopewa nafikiri ni tuzo ambayo nastahili. So hizo zingine labda sio tuzo zangu. Watu walioandaa ni watu ambao wana heshima kwenye muziki na wameamini mimi nilichofanya. So kwa mimi hii ni tuzo kubwa kuliko hata zile ambazo nilizokosa. Yeah.
Nimemwona Rayvanny naye amekufanyia surprise hapa, amekuja kukuona Kabaisa, ukiwa ni mmoja wa wanamuziki ambao wamechonga njia, vijana wengi wanapita humo. Umeonaje surprise hii ya Rayvanny kuja kupongeza kwenye harakati zako hizi?
Namshukuru Rayvanny na washukuru wote waliojitokeza. Mungu awabariki sana.
Sawa sawa.
Yes.
Diamond pia naye ni miongoni mwa mwanamuziki ambaye amekupigia promo kubwa sana. Nadhani Diamond Platnumz anaona nini kwako mpaka amekusupport kiasi hiki?
Namshukuru Diamond na washukuru Wasafi, na nafikiri yeye ni mmoja wa watu ambao wanajua muziki na wanajua watu wanaohitaji kuheshimika. So hata yeye mchango wake ni mkubwa sana kwenye hichi ambacho kimefanyika leo. So nawashukuru wote ambao wamefanya mimi kufanikisha hili.
Tegemea Sugu Sugu kufanya matukio kama haya, kwa sababu tumeona watu wengine hawajawahi kufanya matukio kama haya kuwakumbuka nyinyi wakongwe. Ni Sugu peke yake ambaye ndo ameamua
Sikutegemea, lakini Sugu tokea awali amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha jambo zuri na baadaye watu wanalifuata. Ameanza kwenye mziki, yeye ni wa kwanza, na baadaye watu wametoka wengi na wamepata ajira na mziki mpaka leo hivi unauona. So hata hichi alichoanzisha nafikiri Mungu amemtuma na yeye anajua thamani ya heshima ya wale ambao wanastahili. So nimpongeze Sugu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nini kifuatacho sasa kwako? Leo umechukua tuzo hii ya heshima,
Fuatacho nafikiri tunawashukuru sana, tunawapenda na kazi inaendelea.
unatumiaje heshima hii uliopewa siku ya leo?
Leo naitumia kuwa na mke wangu bwana. Leo ngoja nikae na mke wangu.
Pamoja sana kabisa.
Asante sana.
Baisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.